Global Exclusive.
Mtazamaji wa Global TV, karibu kwenye kipindi cha Mapito. Leo tunawaletea exclusive interview na mwanadada ambaye anaitwa Zawadi Point. Dada huyu ni maarufu sana mjini Instagram.
Tulikuwa boyfriend na girlfriend before.
Wakati huo ulikuwa tayari ushaanza kufanya biashara hii ya kuuza zawadi?
Nilikuwa nafanya lakini haikuwa serious kivile. Yaani nilikuwa nafanya kwa mapenzi tu. No, yani so far sidhani kama limekuja zito ambalo limenishinda.
Na labda ulishawahi kushika simu yako kwa kutana na nini?
Yaani sijui niseme.
Sasa mi naitwa Zalia Mtabu ya Njaa, nyuma ya kamera naye Motel. Zawadi kwanza, kabla hajatuelezea chochote kuhusiana na duka lake, tunataka kufahamu yeye yupo kwenye mahusiano. Katika kipindi cha uchumba wenu tuzungumze sasa. Kwa hiyo kwenye uchumba kulikuwa kuna Valentine mbili. Wakati huo ulikuwa tayari ushaanza kufanya biashara hii ya kuuza zawadi?
Nilikuwa nishaanza lakini it wasn't that serious. Yaani nilikuwa ni kitu ambacho nakipenda kufanya, maurembo urembo, kuandaandaa vitu. Kwa hiyo nilikuwa nafanya lakini haikuwa serious kivile. Yaani nilikuwa nafanya kwa mapenzi tu. Yeah, lakini nilikuwa nishaanza kufanya.
Ulikuwa unafanya nyumbani au ulikuwa tayari una ofisi?
Nilikuwa sina ofisi, nilikuwa nafanya tu nyumbani.
Sawa, katika Valentine zako mbili ambazo ulikuwa bado hujaolewa ulizisherekeaje?
Kuandalia baby zawadi na mimi maybe kupokea hivi ya.
Na nyumbani kwa bebi wako ulikuwa unaenda bila taarifa?
Yes, nilikuwa sometimes tunakaa muda mrefu narudi nyumbani kwetu, lakini nilikuwa naenda bila taarifa. Yeah.
Haujawahi kukutana na tukio lolote ile ya wanasemaga kwenda bila taarifa unaweza ukakutana na tukio? Sasa wewe ambaye miaka miwili ulikuwa unainuka nyumbani unakurupuka unaenda bila taarifa, hujawahi kukutana na chochote?
Hizo 2 years zilikuwa ndio ile serious kwamba hata kiulizwa baby nani, mimi, yani najulikana mimi. Kwa hiyo kwa huo muda wote kiukweli nilikuwa bado sijakutana na hizo issues bado, yani like so far sijakutana nazo. Yeah.
Una taratibu ya kushika simu yake?
Muhimu.
Na yeye anashika ya kwako?
Yangu anashika maybe akiwa anataka kunisaidia kitu kwenye simu, naweza nikaenda zangu kupika na mwachia simu yangu, ananirekebisha hicho kitu maybe kama na shida ya yeye kunisaidia kitu kwenye simu. Ila eti nimelala nachukua simu anza kupekua, sijawahi kumbamba hivyo.
Ila wewe? Na labda ulishawahi kushika simu yake kwa kutana na nini?
Yani sijui niseme. Yani sometimes yeye swala lake kubwa ni kutopenda kufuta vitu vya kizamani vya zamani the time. Yani muda, yani na muda wote. Yani sisi tuna, kwa sababu tunawasiliana muda wote kwa sababu tuna issues nyingi kibiashara, kifamilia, yani tuna communicate muda mwingi kwa sababu tuna vitu vingi vinavyotufanya tuwe attached yani. Yeah. Maybe ninaweza nikaelezea hivyo.
Mnawasiliana kupitia video call au mnapigiana kawaida?
Video call sio sana kwa sababu muda mwingi pia tuko wote. Yaani muda mwingi sana tuko wote. Kwa hiyo chat, akitoka maybe akienda kwenye vikao vyake tuna chat, tunapigiana, yeah, hivyo.
Shemeji, nakuomba dakika moja. Tayari tumeshaongea na Zawadi ambaye ni mmiliki wa duka hili la Zawadi Point ambaye maarufu anafahamika kwa jina la Zawadi Point, na kazi yake ndio kama hii ya kuuza zawadi kwa ajili ya mpenzi, mama, baba, yoyote ambaye unampenda. Kitu ambacho kimenifurahisha, akasema yeye anafanya kazi kwa karibu zaidi na mume wake. Na labda ni shemeji nikuulize maswali mawili tu alafu uendelee. Mlikutana na Zawadi wapi?
Zawadi bwana, tuna storia ndefu sana. Actually nilikuwa introduced na rafiki yake mwingine. Yeah, kwa kwenye haya mawasiliano, social networks, swali moja likazisha lingine, hatimaye tukaja tukaonana, then yes, penzi likazaliwa. Yeah.
Huyo rafiki wa Zawadi alikuwa ni rafiki yako au labda Au huyo rafiki wa Zawadi ndo alikuwa mpenzi wako?
Oh, rafiki wa Zawadi alikuwa rafiki yangu. Yeah. Yani tulikuwa let's say ni rafiki yetu, ni rafiki yangu na rafiki yake. Yeah, lakini mimi nilikuwa simjui. Yeah, kwa hiyo akani introduce, tukawa marafiki, marafiki tukawa wapenzi.
Okay,
Yeah.
Nimemuuliza Zawadi hapa maswali. Kipindi cha uchumba wenu, nimemuuliza alishawahi kuja nyumbani kwako bila taarifa?
Kusema kweli, most of the time tunapanga, tunazungumza na machache sana aisha kuja bila taarifa. Yaani mara zote lazima atasema nakuja nyumbani. Ila hata siku ambazo amekuja bila taarifa, yeah, alinikuta tu nyumbani. Yeah.
Kati yenu nani anapenda kushika simu ya mwenzie?
Hatushikiani simu kabisa. Yeah. Yaani sio kwamba haturuhusiani kushikiana simu, lakini tunaaminiana kwa level hiyo kwamba hamna mtu anashika simu ya mwenzake.
Kwa hiyo hata namba za nani, password za akaunti zako hafahamu.
Anazijua na password ya simu anajua.
Hata siku moja haijawahi katokea umeshika simu ya Zawadi au Zawadi kashika kwako mkakutana na vitu vya ajabu ajabu?
Hapana, mimi sijawahi kukuta kitu chochote cha ajabu kwenye simu yake, na yeye sidhani kama ashawahi kukuta kitu chochote cha ajabu kwenye simu yangu.
Mlishawahi kutana na jambo gani likawateteresha ambalo mpaka ilifikia hatua labda mkawa mnaona sasa hili mnaweza mkafika pabaya, labda ikatokea hadi mkaachana?
Kwenye mahusiano bwana, especially kipindi cha mwanzoni, unaelewa kwamba mapenzi mwanzoni kuna vitu vingi umuelewi mpenzi wako, uelewi vitu gani anapenda, vitu gani hapendi, vitu gani anaweza kufanya, vitu gani hawezi kufanya, na kama unavyoelewa kwenye mahusiano ambayo yanaanza. Kwa hiyo kuna wapenzi waliopita pia wanakuwa bado labda wanasumbua ama wanataka kuingia kuharibia mahusiano yenu. Kwa hiyo hapo katikati, yes, uzuri ni kwamba sisi vitu vyetu vyote vya mahusiano huwa tunazungumza kwamba tunakaa kila kitu tuna discuss, kama ulivyoona kwenye kazi tunafanya pamoja. Kwa hiyo hata jambo liwe gumu vipi, tunakaa tunalizungumza, ni hapa ilikuwaje, imekuwaje, itakuwa vipi, tunasuluhisha. Kwa hiyo yes, misukosuko naweza sema labda mwanzoni kwa sababu tulikuwa bado hatujaelewana, lakini as times goes by kila mtu ameshaweza kuelewa kwamba mwenzake anaweza kufanya nini, huwezi kufanya nini, na vitu kama hivyo.
Nini faida ya mtu na mumewe au mtu na mpenzi wake kufanya kazi pamoja?
Faida mojawapo ziko nyingi. Moja naweza kusema ya kiuchumi, kwa sababu unajua mara nyingi watu wengi wanategemea labda tu mume wangu tu ataenda kazini, ataleta hela kwenye familia na basi, then mke kaa nyumbani na kufanya vitu kama hivyo. Lakini mimi na kazi yangu na biashara zangu na ofisi yangu, na pia na biashara zake na mambo yake mengine yanaendelea. Lakini ikifikia lese kuna sehemu tunahitaji kupeana msaada, yeye ananipa msaada kimawazo, mimi pia nampa msaada kimawazo. Kwa kwenye hizi bills za kawaida za nyumbani, si kuna kitu gani cha kununua, kitu gani cha kufanya, kitu gani cha maendeleo cha kufanya, wote tunachangia. Kwa hiyo hiyo ni jambo kubwa kabisa ambalo naweza nikasema ni faida.
Okay, zawadi ya kwanza wakati unaanza naye kwenye mahusiano ulimpaga zawadi gani? Na kwenye kuelekea tarehe 14 una mpango wa kumpa zawadi gani?
Ni nyingi, lakini maybe naweza nisema ni simu. Afu wakati huo bwana naweza nikatoa story wakati mapenzi yetu yameanza. Yaani mpaka nilihisi kama vile ananifanyia labda kuna jambo anafanya. Alipoteza simu 4 ndani ya mwezi mmoja. Yaani simu mpya imenunuliwa, anakaa nayo wiki moja, imepotea, nyingine katapeliwa, nyingine kaibiwa nikiwepo. Kwa hiyo sasa mpaka nikasema hivi hizi simu ni kitu gani hapa kimetokea. Kwa hiyo naweza nikasema zilikuwa zawadi za kwanza nilimnunulia, yani ndani ya mwezi mmoja nilimnunulia simu 4. Na simu sio ndogo, za maana simu 4. Kwa hiyo hiyo ni zawadi ya kwanza ambayo nilikuwa nimemnunulia wakati tumeanza mahusiano yetu. Na kuelekea Valentine ni surprise kwa kama sisi ni watu wa surprise, kwa nisingependa kuisema kwa sababu ili iwe surprise kwake pia.
Sawa, asante. Na wateja wako hasa kwenye hili duka lako ni wanakuwaga ni wakina nani?
Kwanza kabisa since nilivyoanza nilikuwa naanza kwa mapenzi tu. Haikuwa ile kwamba na shilingi fulani, nafanya biashara fulani, naanza kununua. No, yani mimi nilikuwa naenda na flow kwanza.
You understand? Kwa nilikuwa hata sijui maua yanapatikana wapi, nikaanzia huko huko maua yale artificial, nakata, sina ile mikasi ya maua yenyewe, nanunua tu mikasi hii ya kawaida hii, lakini nakata, mkono unaniuma, natengeneza hivyo hivyo, inaenda hadi mikoani hivyo. So nilianza na wale marafiki. I remember order ya ilikuwa Mother's Day. Ilikuwa Mother's Day, yes. A friend of mine alilipia package ya 800,000. Hapo ndo naanza MGK, I remember, yeah. So ile ikanifanya like kama sasa hivi sina duka, ni marafiki tu wameniamini hivi, 800 kumtengenezea mtu package inamaanisha I can do this. Yeah, so nilianzia kwa marafiki, a friend of a friend, natengeneza zawadi, namwambia hivi, naanza kujitangaza pia huku, you understand? So nilianzia hivyo, na wateja wangu kabisa kiukweli ni wanaume. Yani I don't know why, but wanawake ni wazito sana kununua zawadi kwa ajili ya wanaume zao. Yani package nyingi ni za wanawake, lakini wengi wanaonunua ni wanaume. So wanaume wanataka wananunulia wanawake zao, lakini wanawake kuja kuwanunulia wanaume ni wachache sana. Yeah, so it is what it is.
Kwa mwanaume anaweza akaja hapa akanunua hata zawadi ya kiasi gani, labda ila kubwa kabisa mwanaume akatoa, na mwanamke labda ikatokea huyo huyo mmoja au wawili wamekuja, yeye anaweza akanunua zawadi ya kiasi gani?
Mfano jana kuna mteja wangu tu wa zamani huko kidogo kaja kuchukua, anniversary yake ilikuwa hii wiki hapa, anasafiri, kaja kununua vitu vya 800,000, na sio vingi hata, just classy packages kwa ajili ya mke wake. See, so ni watu ambao unajua kuna watu ambao wanaweza kawa wana hela lakini hawatoi kujitolea kwamba namnunulia mtu fulani, mpenzi wangu au mtu wangu wa karibu nayempenda. Lakini kuna wale kidogo alichonacho anajipanga hivyo hivyo kumfurahisha mtu wake. Yeah, so sidhani kama kwenye kutoa zawadi it's all about ana hela ndo maana, ana hela ndo maana. Wapo watu ambao wana hela lakini pia sio ni wabaili wa kujitolea kwa mtu. Lakini it's you umejipanga vipi, kwa sababu zawadi pia sio tu kukurupuka. Kama unataka kumfurahisha mtu inabidi ujipange, uwe na budget kwamba nataka nimnunulie kitu fulani mtu fulani na najiwekeza kwenye hicho. Yeah, so sisi wengi wa Tanzania wengi wao wanataka tu wanakupitia, dada nataka zawadi ya bei rahisi kabisa. Kununua zawadi it's not about bei rahisi. Huyo mtu ni wa aina gani, anapenda vitu gani, umri wake ni upi? Kwa sababu kitu unachoweza kununulia mimi siwezi nikakupa wewe maybe. Mimi naweza nikafurahia perfume, lakini wewe what if una allergy, haikufai hiyo perfume. So kwenye kuandaa zawadi kuna vitu vingi pia vya kuzingatia.
Okay, umetoa somo. Kwa hiyo ukiwa unataka kumnunulia zawadi lazima mtu kwanza umfahamu vizuri, lakini pia kuna tofauti ya watu na watu na wanavyovipenda.
Yes, tungependelea haswa sisi watu wa zawadi tuna discuss, tunamuongelea yule mtu, lakini Watanzania wengine pia hata anayemnunulia hamjui. Ukikwambia okay, ni mtu ana okay, sawa, nataka nikusaidie kuweka perfect gift, lakini ni mtu aina gani? Nielezea hata kwa mistari miwili tu ili nipate mwanga kwamba kitu fulani kinaweza kikakusaidia. Ndio maana unaona package nyingi labda zina wine, chocolates, flowers, kwa sababu ni common things ambazo maybe kama mtu humjui inabidi tumpelekee hivyo. Lakini tukimdiscuss mtu kidogo, ukawa na muda wako tukamuelezea kwamba okay, labda kuna kitu au kuna kitu nilikuwa nasikia muda mrefu anataka, labda mfano makeup artist. Unaweza ukamnunulia set ambayo labda unajua kitampendezea, kitamfaa ofisini, au labda mpenzi wako unahisi mara nyingi anakuambia napenda hereni, napenda hereni. Kwa nini usimtafutie set ya hereni? Yeah. Package kama ya seti ya hereni ziko aina nyingi, kuna za bei ya chini kabisa, katikati, juu maybe gold pure. Kwa lazima mtu ujipange ili mtu apokee kitu anafurahia. Tujitahidi kujipanga pia.
Kwa hiyo unatoa na ushauri pia, mtu akija akiwa anataka kununua zawadi unamshauri kwanza.
Yes, tunashauri ndio hivyo sasa tunarudi kule kwamba at least utusaidie wewe pia kwenye kushauri, utuambie pia huyo mtu tunayetaka kumwandalia hiyo zawadi ni mtu wa aina gani, yuko vipi, anapenda vitu gani, umri wake upi. Kwa sababu siwezi nikampa mdogo wangu kitu zawadi fulani afu na mama yangu pia akawa maybe ni hicho hicho. Inaweza ikawa mama ana taste nyingine tofauti kidogo kutokana na age yake. Maybe mamangu kwa age yake sasa hivi haimfai kumpa ma chocolate, lakini kwa mdogo wangu nikimpa anafurahia. See, so kuna vipengele pia vingi tunatakiwa pia tuvielewe kwenye swala la zawadi.
Sawa, nimeona hapa kuna vikombe umeandika hapa I love you. Unaona kuna kingine kimeandikwa you are you.
You melt my heart.
Okay. Kwa hiyo hivi vikombe unakuwa unaviandika kabisa, akija mteja hapa ananunua.
Hivi tunavitengeneza kabisa kutokana na ku save time. Ingekuwa mtu anakuja mfano hii Valentine, Kunakuwa na wateja wengi sana. Kwa hiyo ukisema eti tusubirie mteja mmoja aje na maneno yake tuanze kuya print, hii nayo inachukua muda mrefu. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunakwaza mteja, yeye hajui kwamba unachelewa kwa sababu inachukua muda mrefu. Kwa hiyo tunavitengeneza hivi, tunavicustomize kabisa ili wakija ni wao tu kuchagua maneno haya yamenivutia, haya yananifaa, then tunamfungia kama package.
Kwa hiyo mna maneno yote yale ya kimahaba mnayo hapa.
Most of vikombe tuna maneno yote ambayo yanafaa, yanaendana na hiyo concept ya Valentine. Yeah.
Na mna zawadi zote hapa zipo. Ukihitaji chochote unapata.
Yes, sisi kila zawadi unayohitaji tunaandaa.
Na ipo hapa.
Yes.
Sawa, nimeona pia na kuna midoli. Nimeona hapa kuna midoli kama hii tulioishika hapa. Huyu mdoli ni mkubwa sana. Kaka, njoo mshike huyu mdoli ili aonekane hapa vizuri, maana ni mkubwa balaa. Aha, utuambie kwanza vitu vyako unatoa wapi?
Tunaagiza China.
Unaagiza China. Okay. Nimeona hapa kuna huyu mdoli anaitwaje?
Teddy bear.
Teddy bear. Anauza bei gani?
Hii ni 300,000.
Kwa nini 300,000?
Kwanza tunavyoagiza, kuna amount tunalipia kwa Wachina kule, then wanaipeleka kwenye port ya kampuni tunayoitumia kusafirishia. Then ikija Tanzania hapa sasa tunavyoenda kuifuata kuna amount pia tunalipa. Okay? Tukiifikisha hii tunavyonunua hauji hivi unavyoonekana. Okay? Kuna hizi vitu za ndani mnavoonaga labda mdoli hadi anakuwa mgumu hivi. Kuna some things tunaingizaga ndani ambayo tunanunua huku huku Tanzania. Nazo hizo ni very expensive. Na huu mdoli unavyouona mkubwa hivi anaingia maybe huu mdoli umeingia kilo ngapi? Kilo 3. Kilo 3, yes. Kwa kilo kama 3 hivi, yes, au 2.5 au around hapo. Kwa hiyo ukijumlisha hiyo yote price, ukijumlisha na time, ukijumlisha na faida, unapata, yani ukiuza hiyo 300,000 ndo unaona at least inakuwa sawa. Ya, kwa kuna vitu vingi tumeconsider hadi kupata hiyo price.
Kwa hiyo anakuja akiwa hana hivyo vitu ndani. Kwa hiyo akishafika hapa unampeleka kwa ajili ya unampelekea fundi aweke au unaweka mwenyewe?
Hii kwa sisi kwa experience yetu sasa tushajua kila kitu. Like tunajua inapatikana wapi, zinaitwa fiber. Yes, so tunajua inapatikana wapi, tunanunua, tunatengeneza yenyewe, tunaijaza. Kwa kama unavyoona midoli yote hii, you can imagine muda gani tumetumia. Tunaijaza afu nyuma huku tunaishona. Okay, emgeuza. Hapa tunaweka hii zipu hivi. Si unaona hizi? Hizi hapa ili mdoli uweze ukafit hizi.
Okay.
Na ni nzito ambayo unaona ukibeba mzito kama unavyoona mzito ndio unaona hivyo. Ndio hizo kilo tulizoziingiza. Then tunashona. Kuna mingine ambayo haina zipu lakini kama hivi tunaishona, si? Yeah, kwa hapo inachukua muda wa watu, nguvu. Yeah, so vitu kama hivi.
Na hii midoli ulileta mingapi hii mikubwa?
PC kama in general 70 pieces. In general yote.
Na mpaka sasa no, namzungumzia huyu mkubwa.
Huu kama 10 hivi.
Na umeshauza yote?
Imebaki kama mitano hivi. Kama mitano, yeah.
Na wanapendelea wakina nani kununua midoli kama hii?
Wananuaga wanaume. Always midoli wananunua wanaume. Wanawake washanunua kama maybe wanne. I remember Aunt Ezekiel alinunua, na wengine wengine. Yeah, kwa wanawake wachache sana wananunua midoli, lakini wanaume ndo wananunulia sasa wanawake zao.
Na huyu?
Huyu 200,000. Yeah, huyu hapa 200,000. The pink one.
Lakini huyu sio mkubwa, mbona kama hakaribiani na huyu hapa?
Sasa huyu the issue is inachukua nyingi zaidi kuliko huyu. Unaona, ndio maana kuna 100,000 inapishana hapo. Yeah, so huyu ni rangi ya pink lakini inapishana kidogo. Hii ni 120 centimeter urefu wake. Huyu ni 180 centimeters. Yeah, kwa hiyo nani za ndani haziwi nyingi kama ya huyu mkubwa zaidi. Yeah, ndio maana price yake imeshuka kidogo. Yes.
Okay, pia nimeona una vitu vingi sana ambavyo unafanya kwa ajili ya zawadi. Sasa nilikuwa nataka kuuliza, kipindi gani ambacho unafanyaga sana biashara kupitia hizi zawadi ambazo unauza?
Kuna vipindi viwili. Kipindi cha Valentine inagusa watu almost wote kwa sababu ni it's about Kumnunulia mpenzi mpendwa wako unayempenda. Ya kwa hiyo inahusiana na kila mtu, kila binadamu ambaye anajua kupenda inamuhusu. Lakini kipindi pia around pale 11, 12 kuna corporate gifts ambazo hizo sasa unaweza ukapata tenda moja lakini ikawa nzito sana. Maybe unatengeneza package 500 au package 600, vyovyote vile ina depend tu na kampuni inahitaji nini. So kile kipindi inaweza ukapata tenda maybe tatu tu au mbili au hata moja tu, then mwezi mzima ukaenjoy tu. Yeah, so hizo pia ndo kipindi ambacho kinakuwaga kizuri, stressful, lakini ni kipindi kizuri kwenye masuala ya biashara.
Lakini kipindi kingine uoga sana unajishughulisha na nini kama unasema ufanye vizuri zaidi kipindi vingine?
Kusema sifanyi vizuri haimaanishi kwamba tunalala tunakuamka, tunalala tunakuamka. It means yani kuna wateja lakini ile kuna birthdays. Yani kipindi chote iko kingine kuna birthday. Kila siku watu wanazaliwa. Yeah, so hata hivyo zawadi zangu nyingi pia ni ukiachana na Valentine's ambayo ni siku moja, zawadi zangu nyingi zinazojirudia anniversary na birthdays. Kwa sababu kila mtu akizaliwa hivi, yani kila mtu lazima amezaliwa. Kwa kila mtu ana tarehe yake. Kwa kila mtu ile ngoja nimwandalie zawadi mtu fulani. Kwa birthdays hizi siku nyingine ambazo hazina biashara sana, wingi mkubwa kama za Valentine hivi ndo tunafanya hizi zawadi za kawaida. Kuna I'm sorry zawadi, kuna love tu ya kawaida. So bado kuna vitukio vidogo vidogo ambapo tunaandaaga baby showers. Yeah.
Okay, kwa hiyo unafanya na decoration.
Yes, nafanya pia decorations, room decorations pia romantic zile. Hata mtu ana birthday yake anataka tupambe, tunafanya pia. Yeah.
Na umeajiri vijana wangapi hapa?
Na tuna vijana kama watano. Yeah.
Umewaajiri. Sawa, labda utuelekeze sasa mteja ambaye labda ataangalia interview hii amjui Zawadi, anataka kufika kwa Zawadi Point, anafikaje, na pia ulinadi sasa duka lako. Nimekupa nafasi hiyo.
Sisi Zawadi Point tunaandaa zawadi za aina zote unazohitaji. Aina yoyote ile ya zawadi. Okay? So duka letu lipo hapa Mikocheni, njia ya Coca-Cola. Baada ya Clouds, ukiwa unatokea Kawe au ukiwa unatokea Mikocheni huku Shoppers, ukiingia ile njia ya Clouds mbele, geti la mbele, ukienda tu mbele kidogo kama geti la tatu hivi la kijani, nyumba namba 54, unatukuta huko ndani. Karibuni sana, zawadi ni nyingi nzuri, very unique, maboksi ya kishua sana, zawadi nzuri and affordable. Karibuni sana.
Msanii wa kwanza kutambulisha huyu Teddy Bear nakumbuka alikuwaga ni Zuchu. Huyu mkubwa, si ndio? Eh? So Zuchu hadi akawa amempaga jina sio Ashtuti, sio kitu gani. So Zuchu.
Before her nadhani walikuwa na post post sema tu, I don't know, kuna kipindi tu kilitokea tu teddy bears zikapendwa, but I'm not sure kama ni yeye aliintroduce au watu walielewa tu ile post, I don't know. Hiyo sikuwa nayo makini sana kama ni yeye or not.
Sawa, na wewe sasa kwenye Valentine hii umemwandalia nini Mister? Na kitu gani ambacho kinanogesha mahusiano yenu ambayo yamedumu mpaka leo miaka 5, 2 ya mahusiano, 3 ya ndoa, ambacho hata msichana akiangalia aweze kujifunza? Kitu gani ambacho yani mpaka leo unacho na kinaendelea kunogesha penzi lenu?
Mimi nadhani kuleta ubunifu tu kwenye mapenzi, kusameheana, communication is a very important thing, communicate. Haijalishi masuala gani mnapitia. Communication is key. Pia kunogesha penzi kama hivyo. Yaani sio yeye kila siku tu ni wali maharage, wali maharage. Anachoka, hata kama achoki basi jichangamshe tu kidogo, yeah? So uaminifu pia, hata kama mnakwazana sometimes maybe anakulet down, inuaneni. Mkiinuana, mkipendana, mkisapotiana, inasaidia sana. Pia tusimsahau Mungu. Mungu pia anaweza akaepusha vitu vingi sana. Yeah, so muwe marafiki, mnapendana, outings mnatoka wote, vitu kama hivyo, kusaidiana muhimu sana hivyo vitu. Yaani hakuna one thing ya kusema kwamba ukifanya hivi mahusiano yako yatadumu or not. Hakuna. Yaani there is no formula, kwa sababu kila mtu ana tabia zake, kila mtu ana jinsi alivyo tofauti na mwenzie, kila mtu kalelewa tofauti na mwingine. Kwa hiyo nyinyi tu mpendane, msameheane, mfundishane kila siku. Kila siku zinavyozidi kwenda kuna vitu vipya utavigundua kwa mwenzio. Kwa hiyo ni kugundua kwamba you're not perfect, he's not. Kwa hiyo ni nyinyi sasa mtaendesha vipi mahusiano yenu. Pia msisikilize Anyone ambaye yuko nje ya mahusiano yenu. Yaani msisikize tu. Unaweza ukasikiza ushauri kwa right people, lakini unatakiwa pia uchuje kwamba hichi anachokuambia, angalia kwanza mtu gani anakushauri. Yeah, so angalia mambo mengi sana ambayo yanaongelewa nje, msiyafatishe. Yeah, ni nyinyi tu, mahusiano ni wewe na yeye. Mkitoka nje mtafanya hiki na hiki, lakini mkiingia ndani mko nyinyi wawili wenyewe. Wale wengine wote waliokuwa wanapiga kelele nje kule, wanawashangilia au wanawazomea, hawatokuwepo. Kwa hiyo mahusiano ni nyinyi wawili. That's all.
Wakati unaanza mahusiano na huyu ambaye ni mume wako, alikuwa na pesa mwanzo?
Alikuwa na pesa in what sense? Alikuwa na pesa.
Sasa hivi wasichana wengi hawataki kuolewa na wanaume ambao hawana pesa. Wanataka kuolewa na matajiri. Sasa wakati unaanzana na huyu mume wako, alikuwa na pesa?
Yaani ukitaka uolewe na tajiri, unatakiwa ujiangalie kwanza wewe una nini. Yaani huwezi ukapenda tu nataka tajiri. Yeye tajiri ana watu wake pia. You understand? So when it comes to my husband, alikuwa anajiweza kwa jinsi alivyokuwa na nilimuelewa kwa jinsi alivyokuwa. Like tunaweza tukala, tukashiba, tukalala, analipa, ana pa kuishi, gari inajaa ina mafuta ya kutosha, tunavaa tunavyotaka. Kwa hiyo that was enough. Sikutaka kuangalia huyu utajiri wake ana magorofa 5, sio ana makampuni 20, no. Hiyo mimi siwekagi, si wazi, kwa sababu unaweza pia ukawa na tajiri yule mkubwa sana anayejulikana duniani, lakini pia asikusaidie chochote kile kwenye maisha yako. Yeah, kwa hiyo utajiri mimi I don't count it in. It's yeye anaishi vipi na wewe. Yeah, anakujali vipi. Kwa sababu unaweza ukawa na tajiri lakini ukiumwa hapa hayupo. Inakuwaje hapo? Utajiri wake ndio utakusaidia hapo? Au ambulance itakufuata? Yeah.
Sawa, mtazamaji wa Global TV, huyu ndiye Zawadi Point, mmemsikia leo katoa ushauri mzuri tu kwa dada ambaye yuko nyumbani anatarajia tajiri atokee ili amuoe. Olewa na mwanaume ambaye unaye ili muanze wote. Hakuna kitu kizuri kama mkianza wote alafu mkaendeleza wote mpaka mkafikia kama hivyo alivyofikia akina Zawadi Point. Kwa hiyo ameshaelekeza duka lake lilipo, lakini Instagram anapatikana kwa
Instagram natumia jina Zawadi Point and namba yetu ya simu ni 0658 556 558. Ukiingia WhatsApp inakuwa rahisi zaidi. Yeah, karibuni sana.
Sawa. Valentine mje kununua zawadi hapa, na hii interview itapanda leo leo. Kwa hiyo mje mnunue zawadi hapa kwa ajili ya wapenzi wenu. Wanawake nasikia ni wabaili, mbadilike. Mbadilike, mnunulie wapenzi wenu zawadi. Mimi naitwa Zalia Mtabu ya Njaa, nyuma ya kamera ninaye Moteru, na hii ni interview ambayo ni exclusive kabisa kutokea mitaa ya Mikocheni na Zawadi Point.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.